Sababu ni zipi ndugu yangu? Sababu ambayo inapelekea tatizo la sukari tunasema historia kwenye familia. Kwa hiyo pia inarithisha. Kwa hiyo unaweza kukuta baba au mama au bibi, babu, kama yoyote alikuwa na sukari, katika wale watoto au wajukuu kuna wengine watapata sukari. Kwa hiyo sababu ya kwanza inarithisha, manake ni genetically, manake historia kwenye familia inakuwa sababu. Sababu ya pili, kuna zile sababu za kimazingira. Haswa unakuta hii aina ya kwanza ambayo inaitwa type 1 ambayo inawapata watoto, unakuta mtoto huyu kile kipindi cha utoto, tunasema kama wale wazazi ile haswa ile miezi 6 ya mwanzo, kama mtoto atakuwa anachanganyiwa, anapewa na maziwa ya ng'ombe na vyakula vingine, na kati ile tunasema wakati tunasema kile kipindi cha miezi 6, mama anatakiwa amnyonyeshe maziwa peke yake, usimpatie maziwa ya ng'ombe wala chakula kingine. Sasa unakuta unapokuwa unampatia maziwa ya ng'ombe katika kipindi hiki cha miezi 6 au unamchanganyia na vyakula vingine, unamweka kwenye hatari ya kupata tatizo la sukari, kwa sababu kwenye maziwa ya ng'ombe yale yako special kwa ajili ya mtoto wa ng'ombe, manake ni ndama. Maziwa ya mama yako special kwa ajili ya mtoto wa binadamu. Na kwa hiyo unapokuwa unamchanganyia vyakula kama hivyo katika ile miezi 6 ya mwanzo, hasa ukimpa maziwa ya ng'ombe, kuna kitu kinaitwa bovine serum albumin kiko ndani mle, ambao kinamletea shida kwenye kongosho zake na kuleta shida. Lakini vile vile kipindi cha utoto kama mama hujazingatia kumpeleka chanjo mtoto akaugua matatizo ya utotoni kwa muda mrefu, yanakwenda yanashambulia matatizo kama kina mumps, kina rubella, cytomegalovirus, Epstein-Barr virus na mengine mengi ambayo yanashambulia watoto. Sasa mtoto kama apelekwi chanjo, anapougua magonjwa kama hayo kipindi cha utoto, yanakwenda yanashambulia na kongosho, inamweka kwenye hatari hiyo. Lakini sababu zingine za kimazingira hizi zinawapata haswa kwenye hii aina ya pili. Unakuta mtu kama azingatii lishe, unakuta mtu anatumia vyakula vya kukoboa sana au vyakula vya viwandani sana vya kusindika, lakini vile vile unakuta mwingine anatumia, tunasema nini, anatumia pombe au sigara. Lakini mwingine unakuta uzito wake unakuwa uendani na nini, na urefu wake, kwa mafuta yanapokuwa yanaendelea kuzidi yanaathiri na kongosho lake. Lakini mwingine unakuta tunasema anakuwa anapata matatizo haya hasa anapokuwa tunasema anatumia vyakula vya kukoboa zaidi, na kwa hiyo mtindo wa maisha ule ambao unakuwa hauko kiafya zaidi, unakuta mwingine hapati hata muda wa kutembea tembea, hana hata muda wa mazoezi, muda wote yuko kwenye pikipiki au yuko kwenye gari. Kwa hiyo hana muda hata wa kutembea tembea. Kwa hiyo unapokuwa unaishi maisha kama hayo, pia mwili unakuwa na ongezeko la kiwango kingi cha mafuta na kile kiwango cha sukari ambacho unaendelea kukiingiza kinaendelea kubadilishwa, kinakuwa mafuta. Lakini kuna wengine kiwango cha anapata tatizo la sukari ni kwa sababu unakuta hazingatii muda wa kula. Tunasema kwa kawaida asubuhi na mchana pale ndo anapata mtu anatakiwa apate chakula kizito, kwa sababu ndio mmeng'enyo wa chakula spidi yake iko kubwa, lakini anafanya kazi kinatumika. Nyakati za usiku watu hawatumii nguvu nyingi, pale tunatakiwa mtu upate chakula cha wastani tu. Sasa na inatakiwa angalau kile cha usiku kiwe kwenye saa 1 saa 2. Lakini sasa unakuta mwingine anakula usiku sana saa 4 saa 5, alafu mtu akishakula anakula ugali mwingi kabisa, alafu akimaliza tu anapanda kitandani. Sasa kama una kawaida ya kula usiku sana au chakula cha usiku, zile wanga haswa ugali, viazi, miogo, hizi zote ziko kwenye makundi ya nini? Wanga. Unapokuwa unatumia chakula kingi usiku alafu haukitumii, kinahifadhiwa kwa wingi kwa sababu kitapelekwa kwenye ini, ile wanga itakuwa glucose. Mwisho wa siku ile glucose kadri inavyoendelea kuzidi inabadilishwa inakuwa mafuta, yani tunasema ni kina cholesterol. Kwa hiyo ndio unakuta mtu uzito na mafuta unaendelea kuzidi na unaathiri na kongosho lake. Kwa hiyo ndugu yangu, kama hauzingatii muda wa kula na vyakula vyenyewe, pia inakuwa sababu ya kupata matatizo ya kisukari. Sababu ziko nyingi, lakini hizo ni miongoni mwa sababu kubwa. Dalili.